Amesema hapa tuko na college, nilimwambia huyu muungwana tujenge TVET hapa, si ni kweli? Sasa wewe Kawaya, mimi nitakupatia 150 million tujenge. Wewe fuatana na mimi tujenge hostels ya watoto vijana wa hii Technical Training College yenu hapa, mnanielewa? Mimi nataka hawa wanafunzi wapate mahali pazuri pa kuishi, ndio masomo itembee sawa sawa. Vile vile nimemwambia mheshimiwa wenu nampatia another 150 million ya kujenga soko mbili kubwa hapa Mwala. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo soko mimi nataka ianze mwezi ujao. Tuhakikishe ya kwamba wakati tunajenga zile soko tunajenga Kenya. Hapa Machakos tumetoa pesa nyingi, shilingi bilioni 25 ya mambo ya housing, ya mambo ya market na mambo ya hostels. Na mimi nataka kila sehemu ya Ukambani tuhakikishe ya kwamba maendeleo ile inaendelea Kenya inaendelea hapa Ukambani. Wale watu wapumbavu wa mambo ya shares ya kusema ya kwamba ati nchi ya Kenya inaendeleshwa kwa mapendeleo ama kwa ubaguzi, mimi nataka niwaambie hiyo ni siasa duni, siasa ya watu wajinga na siasa ambayo haina nafasi katika taifa letu la Kenya. Watu wa Ukambani hoye! Mwala hoye! Si mnakubali tuungane jameni? Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Na mimi nimekuja hapa Machakos kuwaambia kwa serikali ya Kenya katika program ya affordable housing tumewapatia shilingi bilioni 24. Tumewapatia pesa ya hostels, tumewapatia pesa ya market. Tuhakikishe ya kwamba wakati mambo ya maendeleo inaendelea Kenya, Mwala na Machakos na Ukambani iko katikati ya mambo hiyo ya maendeleo. Tunaelewana jameni? Mwala tunaelewana? Mimi nitarudi hapa mapema mwaka ujao kwa sababu ya project yenu ya maji. Hapa tuko na project kubwa ya maji ya shilingi bilioni 1.5, na nimeambia wizara wakamilishe hiyo mradi in the next 3 to 4 months, lazima iwe imekamilika, ndio wananchi wa hapa wapate maji, wananchi wa hapa wajivunie kwamba wao ni wa Kenya. Wakati tunajenga barabara, tunawawekea stima, tunajenga hostels ya watoto wetu, tunajenga masoko, tunainua mambo ya uchumi ya sehemu hii, ndio Mwala, Machakos na Ukambani iende mbele. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnanielewa? Tuendelee namna hiyo? Mnasema tuendelee na kazi? Mimi nataka niwaambie mambo mawili ya mwisho. Mimi nawaambia jameni, tumesema ya kwamba kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Mimi nimeweka pesa nyingi kwa masomo ya watoto wa Kenya. Tumeajiri waalimu, sasa itafika waalimu 100,000 kufikia Januari. Tumetengeneza madarasa 23,000. Tumeweka funding model mpya ya kuhakikisha kwamba watoto wa TVET na watoto wa university wanapata pesa ya kutosha ya kuwasomesha, kwa sababu elimu ndio inaleta usawa kwa taifa la Kenya. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Watoto wenu, mimi nataka niombe kila mzazi, tusikute mtoto wewe umeenda kumchungisha ng'ombe ama mbuzi, watoto wa Kenya wakisoma. Nyinyi mnanielewa? Tunataka kila mtoto wa Kenya asome, kwa sababu kusoma ndio the greatest empowerment any community, society or nation can give to its generation. Tunaelewana jameni? Ya mwisho, mimi nawauliza watu wa Mwala, tumebadilisha mfumo wa afya. Ile mambo ya zamani watu walikuwa wanafanya harambee, wengine wanauza ng'ombe, wengine wanauza shamba ati kulipa gharama ya hospitali. Sasa tumesema gharama ya hospitali italipwa na serikali ya Kenya kupitia bima ya afya. Ninyi mnanielewa? Kwa hivyo wewe mwananchi wa hapa Mwala, mwananchi wa Machakos, wa Kenya wote, kila mtu kazi yako ni kujiandikisha kwa SHA. Ukishajiandikisha kwa SHA, ile mambo ingine ya matibabu niwachie, nitapangana na hawa watu ambao wanatusaidia mambo ya afya. Tumeelewana? Tuko pamoja jameni?
Nyinyi mmejiandikisha kwa SHA ama bado mnangoja? Mmejiandikisha? Hebu nione wala wamejiandikisha kwa SHA. Ala, kumbe nyinyi mko chonjo kiasi hiyo. Mtu yeyote ambaye hajajiandikisha kwa SHA anatuletea hasara. Usipojiandikisha hatutajua madaktari wangapi wanahitajika. Ndio tujue dawa kiasi gani inahitajika, na ndio tujue pia equipment kiasi gani inahitajika. Tunaelewana? Na nimesema ya kwamba afya sio starehe ya matajiri na watu wako na pesa na watu wako na kazi. Afya ni haki ya kila Mkenya, awe na pesa asiwe na pesa, awe na kazi asiwe na kazi, awe na mali asiwe na mali. Wewe mwananchi wa kawaida hapa, mimi nataka nikuulize, ukikuwa mgonjwa, uko na homa, tumbo, mgongo, sijui malaria, sijui nini, wewe enda hospitalini. Bora umejiandikisha kwa SHA, enda hospitalini, pige foleni, onana na daktari, udungwe sindano ama upatiwe dawa na utoke hapo uende nyumbani, mtu asikuulize pesa yoyote. Mnanielewa? Mnanielewa? Wacha nirudie, mimi naona kama hamkusikia. Nimesema wewe mwananchi hapa, ukienda hospitali, sawa sawa, utatibiwa na usilipe pesa yeyote. Mimi najua bado tuko na mahospitali wanauliza wananchi pesa, lakini lazima uwe umejiandikisha kwa SHA. Tunaelewana? Mtajiandikisha kwa SHA? Mtajiandikisha? Lakini kama hujajiandikisha utaenda ulipishwe hospitali na makosa itakuwa ni yako. Tunaelewana? Na mimi nawaambia wale watu wa mahospitali, kila mwananchi mwenye amejiandikisha kwa SHA, tibuni hawa wananchi, tumeni bill kwetu kama serikali tutawalipa, kwa sababu ni haki ya kila Mkenya. Mwala hoye! Mumenisikia? Ukienda hospitali, mtu ajaribu kukuuliza na umejiandikisha kwa SHA, mtu akijaribu kukuuliza pesa, ita polisi, mwambie ndio hawa watu wananiletea kisirani. Unanielewa? Na mtu akikuuliza nani alisema, mwambie rais wa Kenya anaitwa William Ruto alisema. Na mimi mwenyewe nilisikia akisema. Ama namna gani? Kama mtu wako na maswali akuja aulize mimi, awachane na mwananchi. Sijui kama tunaelewana jameni. Mwala hoye! Mwala hoye! Tuendelee ama tuendelee? Tupange matibabu, tupange mambo ya stima, tujenge barabara, watoto wetu wasome, Kenya isonge mbele, tuwe na maji ya Mwala. Wangapi wanasema tuendelee na kazi jameni? Tuendelee na kazi, tuendelee na kazi. Mnasema tuendelee na kazi. Na wale watu wa ukabila, na wale watu wa fitina, na wale watu wa chuki, na wale watu hawana mpango, unasema wafanye nini? Waende wakiendanga. Sasa mimi nataka nikuulize wewe mtu wa Mwala, si ndio? Si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si mnachagua MCA, mbunge, governor, senator, si mnachagua rais? Mimi nauliza nyinyi, wakati mnaenda kuchagua kiongozi, mnampima na sura ama na kazi? Mnampima na maneno ama na kazi? Mnampima na ukabila ama na kazi? Si kila mtu anapimwa na kazi yake? So mimi nataka niwaambie hawa watu wanazungusha sisi na ukabila, sijui shares, sijui chuki, sijui kisirani, sijui hasira. Watupatie nafasi kwanza tuendeleshe mambo ya maendeleo Mwala, Machakos na Kenya. Iko siku tutakuja tukutane na wao, ama namna gani? Si tunaelewana hivyo? Si mumesikia hawa jamaa wanazurura hapa? Nasikia walikuwa huko kwenu. Hata mtawaona watakuja hapa. Hawana maneno ya kusema, watasema mambo matatu. Watasema one term, Kasongo must go. Hiyo tu. Hakuna kitu kingine watasema, si watakuja hapa? They have no plan. Hawawezi kukuambia barabara itajengwa, hawawezi kukuambia mambo ya stima, hawawezi kusema watoto wetu watasoma namna gani, hawawezi kusema mambo ya matibabu itaendelea namna gani. Akili yao yote inaanza kwa ukabila, inapitia kwa chuki na matusi, inaishia hapo kwa kiburi na kupingana. Ati sasa wale jamaa wanapinga affordable housing, wanapinga markets, wanapinga hostels, wanapinga SHA, wanapinga funding model, wanapinga kila kitu.
Sasa mimi nataka nikuulize, wewe kazi yako ni upinga, na sio ati uko na mpango tofauti. You have no other plan. Kazi yako tu unapinga ile iko. Wewe huna mpango ingine, mpango ingine huna, sera, mpango, agenda, maono, hata akili. Sasa mtu kama hiyo, ala, kumbe mnawajua hawa watu, mnawajua wale majamaa ya ukabila, wale wachuki, wale wa kisirani, ati mpango, ati mpango na sera na agenda na akili. Asalala, hawana hiyo mambo yote. Na mimi nataka niwaulize, kama wangekuwa na akili na sera na mpango na agenda, si wangekuwa wanatuambia? Wangekuwa wamekwama kwa one term na Kasongo? Si wangekuwa na agenda? Next time wakikuja hapa waambieni, nyinyi tumesikia Kasongo, tumesikia one term, lakini semeni agenda yenu ni gani? Sisi tunataka agenda ya kupeleka Machakos na Mwala na Kenya mbele. Wacheni utapeli, wacheni na ukora. Unajua hawa watu wanatubeba ufala, wanaona ati kuna wajinga Kenya hii wanaweza kuwadanganya, ati wakuje waseme hey, one term Kasongo must go, alafu waendelee na hiyo maneno. Tafuteni watu wajinga wa kwenda kusema hiyo maneno. Hawa Wakenya wako na akili, wanajua nani ako na mpango, nani ako na sera, nani ako na agenda na nani anaweza kubadilisha Kenya. Mwala hoye! Mwala hoye! Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Na ile mvua ilikuwa inatusumbua sisi imeenda wapi? Eh? Ilikuwa ya baraka ya kubariki maneno hapa. Haya, bwana Deputy President, sema jambo. Mnajua huyo muungwana anaitwa Professor Kithure.
Kivandini hoye! Kivandini hoye! Mbaitu mweyaseo. Mweyaseo ingi. Andu ma musyi mweyaseo. Mweyaseo ingi.